Amma ba'du, akina mama wa Kiislamu wa mkoa huu wa Kagera, manispaa hii ya Bukoba mjini, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika tuna furaha ya kukutana nanyi kwa mara ya kwanza kabisa, ingawa ni mara yetu ya pili sasa tunawatembelea katika mkoa wenu na katika Bukoba yenu hii. Kwa uzoefu wetu wa kidawa, mara nyingi pakitangazwa kuwa kuna da'wa, kuna muhadhara, kuna ta'lim, kuna darsa, akina mama wa Kiislamu duniani kote wanaitika kwa wingi, hata wanaume. Na ndiyo maana leo ikaonekanika tukutane katika viwanja hivi kwa kuhofia inawezekana kabisa usipatikane ukumbi au msikiti utakaowatosha watu wote. Maudhui ambayo nimewaandalia kama zawadi na kama nasaha ni maudhui ambayo nimeiandaa haraka haraka, na Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha leo nikuleteeni darsa yenye anwani inayosema ahamiyatu alhayai inda nisai, umuhimu wa haya kwa wanawake. Hii ndiyo itakuwa ukumbusho wangu kwenu nyinyi kina mama wa Kiislamu wa jijini Bukoba. Umuhimu wa haya kwa akina mama. Tunafahamu wazi kabisa ya kuwa wanawake namna ambavyo Allah alivyowaumba ni watu wa haya, lakini bado tunayo wajibu wa kuwakumbusha juu ya tabia hii ya haya, uzuri wake, ubora wake, fadhila zake. Ndugu zangu, alhayau khuluqun rafi', haya ni tabia iliyo nzuri kabisa, tena ni tabia iliyokuwa ya juu kabisa. Yamna'u al-insana 'anil ittisafi bil akhlaqi sayyi'ah, mtu akiwa ana haya, basi haya ile humzuia na humkataza asiwe na sifa ya tabia zilizo mbaya. Wal aqwali alfahisha wal af'ali alqabiha wal af'ali alqabiha.
Lakini pia haya humfanya mtu asiwe na maneno machafu na tabia na vitendo vilivyokuwa vichafu. Alhayau huwa asasu makarimil akhlaq. Haya ndugu zangu ni msingi wa tabia zote zilizo njema. Wa manba kulli fadila, lakini pia haya ni chimbuko ya kila fadhila. Wanawachuoni wakati wanaielezea haya wanasema huwa khuluqun yakuffu al-abda an irtikabi al-qabaihi warradhaili wayahuthuhu ala fi'li al-jamili. Haya ni tabia ambayo humfanya mtu, humzuia mtu asitende matendo yaliyo mabaya, yaliyo machafu, na kumhimiza mtu atende matendo yaliyo mazuri. Alhayau miftahu kulli khairin. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, ninaomba mutambue wazi kabisa ya kuwa haya au kuwa na haya ndiyo ufunguo wa kila la kheri. An Amran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhayau khairun kulluh, wa inda Muslim alhayau kulluhu khair. Hadithi hii aliyoipokea Amran ibn Husayn, sahaba huyu amepata kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa jamani, haya ndiyo kheri yote. Katika riwaya nyingine kasema haya ndiyo imekusanya kheri zote. Hadithi ameipokea Al-Imamu Muslim, ni hadithi nambari 37. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, naomba mutege masikio vizuri, muniazime masikio yenu ya kichwa pamoja na masikio yenu ya moyo, ili mupate kusikia na kuzingatia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, alhayau imanun, haya ni imani tosha. Sikiliza anasema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal hayaa wal imana qurana jami'a au qurina jami'a فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya na imani viko pamoja, vimejaliwa kuwa pamoja, viko sambamba, vimefuatana. Likiondoka moja katika hayo mawili, imani na haya, basi lingine litafuata na kuondoka. Hadithi ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Mushkatul Masabih, hadithi nambari 5020. Lakini pia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameigawanya imani katika mafungu 70 na kitu au 60 na kitu, pale aliposema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Jamani, imani ni 70 na kitu au 60 na kitu. A'laha, imani ya juu kabisa ni qaulu la ilaha illa Allah. Imani ya juu kabisa ni mtu kukubali na kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini Mtume akasema wa adnaha, na ile imani ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa maudhi njiani ili visiweze kuwadhuru watu. Lakini akasema pia walhayau, jamani, na haya pia shu'batun min al-iman, ni sehemu ya imani. Kwa hivyo hongereni sana nyinyi akina mama ambao mnapenda siku zote kujipamba na haya ya Kiislamu, lakini pia hata kina baba wa Kiislamu ambao pia wanapenda kujipamba na haya ya Kiislamu. Hadithi hii ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 35. Alhayau ahsanu zina. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, haya ndiyo pambo zuri kuliko mapambo yote duniani. Haya ni maneno ya mtume wako Muhammad. Haya ni maneno ya kipenzi chako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala قال صلى الله عليه وسلم: ما كان الفاحش في شيء إلا شانه، وما كان الحياء في شيء إلا زانه. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik, anasema machafu yakichanganyika na jambo lolote hutowesha baraka zake, kheri yake, uzuri wake, na haya haitochanganyika na jambo lolote isipokuwa itakuwa ni lenye kuzidishia uzuri na mapambo zaidi na zaidi. Hadithi hii ya Mtume Muhammad kaitazame katika Sahihu At-Targhib, hadithi nambari 2635. Ndugu zangu Waislamu, alhayau khuluqun yuhibbuhu Allah. Haya ni tabia nzuri kabisa, ni tabia ambayo anaipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tabia ambazo Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, mfalme wetu Allah subhanahu wa ta'ala, katika matendo ambayo anayapenda mno ni mtu kujipamba na tabia ya kuwa na aibu na haya. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kumwambia sahaba mmoja anaitwa Ashaddu Abdil Qais, alimwambia nini? Alimwambia inna fika la khaslataini, ewe sahaba wangu Ashajju ibni Abdil Qais, hakika weye una tabia mbili, yuhibbuhumullah, Allah anayapenda mno tabia hizi mbili ulizo nazo. Ni tabia zipi ya Rasulallah ambazo Mola wetu anazipenda sana na mpaka Allah akampenda sahaba huyu Ashajju ibni Abdil Qais, kisa tu ameamua kujipamba na tabia mbili zilizo nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na sahaba yule, ni tabia ipi na tabia ni tabia zipi ambazo mimi ninazo Mola wangu anazipenda sana? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al hilmu wal hayau. Una tabia mbili ambazo Allah anazipenda sana, tabia ya upole na tabia ya haya. Hadithi hii Ukitazama katika Sahihul Adab Al-Fard utaipata ni hadithi nambari 454. Ndugu zangu Waislamu, alhayau yaqudu ila aljanna, haya huwapeleka watu peponi. Moja ya sababu zitakazompeleka peponi Muislamu ni kuwa na tabia ya aibu na haya. Hadithi ameipokea Imamu Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Ukimwona mtu ana haya ujue ana imani sana, na ndiyo maana amekuwa na haya. Ukimwona mtu hana aibu, hana haya, huyo hana imani ya kidini wala imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema alhayau minal iman, haya imetokana na imani. Kisha akaendelea akasema wal imanu fil janna, na imani ipo peponi. Jamani, yani mtu atakayekuwa na haya huyo amekuwa na imani, na atakayekuwa na imani basi imani humpeleka na kumsukuma yeye kuingia peponi. Hadithi ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2009 na al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 3392. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, alhayau khuluqul Islam, haya ndiyo tabia ya Uislamu. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas, radhi za Allah zimfikie. Mnamjua Anas? Anas ibn Malik mnamjua? Ha? Mmewahi kumsikia sahaba anayeitwa Anas ibn Malik? Huyu ni sahaba ambaye alimtumikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Yani amefanya kazi kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Ni mtumishi wa mtume Muhammad. Miaka mingapi amefanya kazi katika nyumba ya mtume Muhammad? Miaka 10. Alikuwa ni kijana wa kazi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik anatuambia ya kuwa amepata kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, inna likulli dinin khuluqa. Jamani, kila dini ina tabia yake maalum. Kila dini ina tabia yake maalum, ina nembo yake maalum. Kila dini ina jambo lake maalum ambalo ni zuri sana kuliko majambo yote. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khuluqul islami alhayau, na tabia ya Uislamu ni kuwa na haya. Mtume anasemaje? Kila dini ina tabia maalum, au sio? Na tabia ya Uislamu ni kuwa na tabia ya kuwa na haya. Hadithi ameipokea al-Imamu Ibn Majah, ni hadithi nambari 3389. Alhayau shari'atul Islam. Ndugu zangu, shari'atul anbiya. Alhayau shari'atu al-anbiya. Haya ndiyo sheria ya manabii wote. Haya ndiyo sifa ya manabii wote. Haya ndiyo tabia ya manabii wote. Haya ndiyo system ya manabii wote. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam inna mimma adraka an-nasu fi min kalami Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahyi fasna ma shi'ta. Mtume anasema hakika katika mambo ambayo watu wameyadiriki kutokana na maneno ya manabii wa awali ni kauli hii ambayo kila nabii kalisema, kila nabii kaliongelea, ni pale waliposema manabii wote, asiyekuwa na haya basi na atende lolote lile atakalo. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 6120. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu kina mama wa Kiislamu wa Bukoba, hii mada ambayo leo tunaishi nayo ni mada muhimu sana, hasa katika ulimwengu huu wa sasa, ulimwengu ambao ndani yake tabia ya aibu na haya imetoweka kwa Waislamu wengi, wake hata kwa waume. Na kutoweka kwa haya ni dalili tosha ya kuwa ni kuporomoka kwa imani. Bibi Aisha mnamfahamu? Bibi Aisha ni mke wa Mtume Muhammad. Mtume alimuoa baada ya kufariki Bibi Khadija. Mtume aliishi na Bibi Khadija katika kipindi chote alikuwa peke yake, hakumuolea. Baada ya kufariki Bibi Khadija alihuzunika mpaka mwaka ule akauita hadha amul huzn, huu ni mwaka wa huzuni. Alikaribia kukata tamaa ya kuwa pengine atachelewesha kuoa. Masahaba akambembeleza sana, kina Abubakar, kina Umar, ya Rasulullah, sasa hivi huna mke, maadui watakusema, watasema mtume gani hana mke, tukutafutie basi uoe. Anasema nani atakuwa kama mke wangu Khadija? Wakamwambia tupe sisi, tupe kazi ya ziada, tukutafutie mke. Ukimtaka mwanamke bikra tutakuletea, ukimtaka mwanamke thayib tutakuletea. Akasema sasa nani mtaniletea? Akaletewa wanawake wawili, mmoja anaitwa Bibi Sauda mke wa Mtume Muhammad ambaye alimuoa, na wa pili alikuwa ni Bibi Aisha. Kwa baada ya kufariki Bibi Khadija, Aisha alikuwa ni wa pili kuolewa au watatu kuolewa baada ya Khadija. Ni mwanamke ambaye ni mdogo kuliko wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume jumla alikuwa na wanawake 11. Mbona mmestuka? Hata Mtume mnamgunia, manake nyinyi kwa kuguna kiboko. Maana kule Burundi, mimi nimeenda sana Burundi, Rwanda. Kuna shekhe mmoja mashallah alikuwa ni mtu wa da'wa sana. Mtuhadithia wazee wa Burundi wanasema alikuwa akipendwa sana. Hasa wanawake wa Burundi nzima wanakuambia hamna shekhe kama huyu. Nambari moja, mashehe wote bana, hata huyu kapewa bana bahati yake. Walikuwa kimpenda sana. Akisema lolote kina mama lazima wasikilize. Kila kija anatoa da'wa siku hiyo akasema ngoja nibadilishe mada, leo nazungumzia kuoa mke zaidi ya mmoja. Na ushe alivuliwa siku ile ile. Wakamwambia kuna shehe asiyejua kitu kama huyu. Kwanza hizo ndevu zake utafikiri kama mbuzi beberu. Majina kibao kapachikwa. Sasa mkisikia Mtume alikuwa na jumla wanawake 11, naona mnaguna. Wawili aliwazika, 9 walimkalia, 9 walimkalia. Maana yake nini? Walimzika yeye, au sio? Katika wanawake 11 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao Allah amejalia amepata nao watoto wangapi? Wawili tu.
Hivyo wewe kama hujapata mtoto mpaka leo wala usisikitike. Bibi Aisha hajazaa kabisa mpaka anakufa. Bibi Khadija Mtume alimuoa akiwa na miaka 40 na Mtume akiwa na miaka 25. Kati ya mke na mume nani mkubwa? Kamzidi miaka mingapi? 15. Sunna hiyo wanaume wengi hawaoni. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuoa Bibi Khadija, alimkuta amekwisha olewa na wanaume wawili na wote walikufa. Ana watoto watatu na ana miaka 40. Mtume akamuoa. Na Bibi Khadija alizaa na Mtume sallallahu alayhi wasallama watoto wangapi? 6. Alimzaa Fatima, alimzaa Ruqayya, alimzaa Zainab, alimzaa na Ummu Kulthum. Lakini pia akamzaa Qasim na Abdullah. Watoto 6, wanawake 4 na wanaume wawili. Ibrahim peke yake, mama yake ni Misri, alikuwa akiitwa Maria Al-Qubtiyya. Alipewa Mtume kama zawadi. Zamani, zama hizo za kijahilia, mtu akikuheshimu sana anakupa mjakazi zawadi. Yani anakupa mwanamke akuhudumie awe mjakazi wako. Kwa hiyo Mtume mfalme wa Misri alimpa Maria kama zawadi. Maria alipofika Madina kama mtumishi wa Mtume, alipokuwa njiani tu alisilimu, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mtume kwa furaha mjakazi wake amesilimu, akaona bora amuoe asiwe mjakazi tena. Kwa hiyo akamuoa, ndiye aliyemzalia mtoto mmoja tu wa kiume anaitwa Ibrahim. Naeleweka jamani eh? Sasa katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao hawakujaliwa kuzaa, Bibi Aisha alikuwa miongoni mwao. Mtume anafariki katika kifua cha Bibi Aisha, ndani ya nyumba ya Bibi Aisha, ndani ya chumba cha Bibi Aisha, na akasema nizikwe ndani ya chumba changu hichi. Na wakati huo Aisha alikuwa na miaka mingapi Mtume alipofariki? Miaka 18. Na Qur'ani ikasema marufuku wake wa Mtume kuolewa tena. Aisha akawa anasikia uchungu hajazaa, anasema ya Rasulullah, wanawake wenzangu wanaitwa huyu Ummu Abdullah, huyu Ummu Halima, huyu Ummu Hafsa, huyu Ummu Kishki, huyu Ummu nani, na mimi nataka niitwe Ummu fulani. Mtume akamwambia basi wewe nitakuita Ummu Abdullah. Kwa hiyo yafaa mwanamke kujiita mama fulani hata kama hajazaa, kama heshima. Naeleweka jamani eh? Sasa Bibi Aisha tumesema Mtume alizikwa wapi? Chumbani kwake. Katika chumba cha Bibi Aisha kulikuwa na nafasi ya kuzika watu watatu. Baada ya Mtume kuzikwa zimebaki nafasi ngapi? Nafasi mbili. Akafariki baba yake na Aisha baada ya muda. Yaani baada ya Mtume kufariki kupita miaka 2 na miezi 6, akaja kufariki Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Akaamua Aisha azikwe wapi? Akasema huyu ni mume wangu ambaye ni nani? Ni Mtume. Na huyu ni baba yangu mzazi ambaye ni nani? Abu Bakar. Akasema kwa kuwa walikuwa marafiki, basi atazikwa baba yangu humo humo chumbani kwangu, akae karibu na rafiki yake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Bibi Aisha alikuwa na tabia kila siku, maanake kile chumba amekihama, alikuwa halali tena pale, analala chumba kingine. Akawa anaingia mule kaburini, chumbani pale kwenye makaburi ya Mtume na babake Abu Bakar, anaingia akiwa kichwa wazi. Naeleweka eh?
Anawaombea dua, akiokota uchafu pale anaokota, anasafisha. Kila siku anazuru makaburi yale kwa sababu yuko mule mule ndani. Akitaka kuyasafisha anaingia. Alipo karibia kufariki Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wakati yupo katika sakaratul maut, Sayyidina Umar kifo chake alipigwa kisu jamani, mara sita, kisu ambacho kilikuwa kina sumu, tena anasalisha sala ya alfajiri. Imamu alikuwa Myahudi mmoja alipenya akafika mpaka mule ndani, akapangua safu za Waislamu, akamchoma 1, 2, 3, 4, 5, 6, na akajaza sumu, akadondoka, akapoteza fahamu. Masahaba hawakukata sala yao. Abdurrahman ibn Auf akasogea mbele akamalizia sala. Baada ya kumaliza sala walimbeba wakamkimbiza nyumbani, akakaa muda mrefu sana, akapata fahamu, akaona amewekewa mto, akamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, ewe mwanangu, itoe mto, sitaki kulalia mto, wacha kichwa changu kikae juu ya mchanga ili Allah anirehemu anihurumie. Ndipo akauliza, nani alionichoma? Nani aliyenidhulumu? Nani aliyeniwekea sumu kwenye kisu? Nani anayetaka kuniua? Akaambiwa Abu Lu'lu'a al-Majusi, anaitwa Abu Lu'lu'a al-Majusi, ndiye aliyemua Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Akaanguka kifudifudi kumsujudia Allah, akasema alhamdulillah alladhi ja'ala masra'i wa masiri ala yadi rajulin lam yasjud lillahi walau marra. Namshukuru Allah aliyejalia kifo changu leo kimetokana na mtu ambaye si Muislam, na mtu ambaye hajawahi kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala walau mara moja. Kisha akatoa wasia, kisha akamtuma mtoto wake Abdullah ibn Umar, akamwambia nenda kwa bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad, mama yetu Aisha, umwambie Umar, usimwambie Amirul Mu'minin, mimi leo sio tena Amirul Mu'minin, sio kiongozi wa Waislamu, mimi leo ni maiti. Umwambie Umar anasema pale alipolazwa Mtume na Abubakar kuna nafasi kimebakia, naomba uniruhusu nizikwe pamoja na mtume wangu na sahaba wangu na sahiba wangu Abubakar as-Siddiq. Bibi Aisha akasema, wallahi eneo hili nimeliandaa kwa ajili yangu. Tazama, wacha Mungu anaandaa mpaka makaburi yao. Kuna mwanamke mmoja mcha Mungu alikuwa akiitwa Nafisa, anaitwa Nafisa. Kipata mtoto bwana muite Nafisa au muite Rumaisa. Mama yake Anas ibn Malik alikuwa akiitwa Rumaisa au Nafisa. Haya ndio majina ya Kiislamu. So mtoto anamuita Kibakuli, Mtoto anaitwa Mwamvua. Sikujua, atajua kweli huyo? Sikudhani, atadhani kweli huyo? Si kitu, atakuwa sio kitu, zero atakuwa. Kama yapo majina haya mtanisamea, maana hata Mtume alikuwa akibadili baadhi ya majina, kabadili majina mengi sana ya wanawake. Akaambia sio jina lako hili, utaitwa Zainab, sio hili, utaitwa hili. Sasa huyu Nafisa alikuwa amehifadhi Qur'ani nzima na hakubahatika kuolewa, alikuwa bado ni msichana. Amekwenda kuchimba kaburi lake kwa mikono yake. Kila siku ya Mungu anaingia ndani ya kaburi, mwana wa ndani, kile kishimo cha ndani, anaingia kila siku anasomea Qur'ani kaburi lake. Kasoma, kasoma mpaka amehitimu Qur'ani msahafu mara 154. Siku hiyo alifunga, ndio mauti ukamfikia. Akaambiwa twende Nafisa tukupeleke hospitali kwa dokta. Akasema dokta nishaonana naye, kaniambia ana fa'alun lima urid, mimi nafanya nitakalo. Kwa hiyo mimi leo naondoka, sina haja na daktari.
Daima nilikuwa nikimwomba Mola wangu achukue roho yangu hali ya kuwa nimefunga, na leo nimefunga, nataka nife hali ya kuwa nimefunga, ili siku ya Kiyama nifufuliwe hali ya kuwa nimefunga, ili niandaliwe futari ya peponi siku hiyo. Akachukua udhu, akasema nielekezeni kibla, akaelekezwa kibla, akaanza kusoma Qur'ani suratu Al-An'am mpaka alipofika aya iliyozungumzia pepo inayoitwa Darus Salam, lahum fiha darus salami wa huwa waliyuhum. Allah anasema na wacha Mungu wataingizwa katika pepo ya Darus Salam na Allah ndiyo kipenzi chao. Hakumalizia ile aya na akakata roho. Sasa kama Nafisa alivyoandaa kaburi lake na akawa kila siku anakwenda kulisomea Qur'ani, Bibi Aisha pia alijiandalia sehemu yake kwamba nikifa nizikwe hapa katikati ya mume wangu na baba yangu. Mume wake ni nani? Nani? Na baba yake Abubakar as-Siddiq. Sasa anapata mtihani Bibi Aisha. Mtihani upi? Nafasi aliyojiwekea anaomba nani? Sayyiduna Umar. Aisha anasema wallahi, ili eneo nimeliandaa kwa ajili yangu, nikae karibu na mume wangu Mtume na baba yangu Abubakar. Lakini kwa kuwa Mtume katufundisha umpendee ndugu yako kile unachopendea nafsi yako, mimi nimempa Umar kwa sababu mimi bado sijui nitakufa lini. Umar akamwambia mtoto wake, nikisha kufa nimeshakata roho, rudi tena kwa Aisha umwombe tena idhini kwa mara nyingine. Kwa nini? Anasema pengine amekubali wakati niko hai, amenionea aibu, nikisha fariki anaweza kughairi. Na kweli alipofariki akaenda kumwombea tena, alipokubali, ndugu zangu, Aisha anasema nimekubali, nikishatoa kilma nimetoa kilma, neno langu halirudi nyuma, basi azikwe Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo ndani ya chumba wanaomhusu Aisha waliozikwa wangapi? Wanaomhusu kabisa ambao hawamtengui udhu wangapi? Nani na nani? Mtume Muhammad na babake Abubakar. Kaongezeka nani? Watatu, sawa. Aisha anasema tokea Sayyiduna Umar alipozikwa katika chumba changu, amelala Mtume wa kwanza, Abubakar wa pili na Umar wa tatu, nilikuwa siingii tena katika chumba kile hali ya kuwa niko kichwa wazi. Hali ya kuwa yupo kichwa wazi. Kwa nini? Maiti mmoja ni mumewe na mwingine baba yake, wanaruhusiwa kumuona. Lakini alipoingia mtu ambaye haruhusiwi kumuona, Aisha akabadilika, anaingia hali ya kuwa amejitanda. Nikuulizeni swali ndugu zangu, Umar kama maiti, hata Aisha akiingia akiwa kichwa wazi anaweza kumuona? Lakini tazama Bibi Aisha alivyokuwa na haya, wallahi mpaka kaburi la mtu ambaye sio mume wake, sio baba yake, sio maharimu wake, alikuwa akimwonea aibu hata mtu ambaye amekwisha fariki. Naeleweka Waislamu eh? Sio hilo tu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke mmoja Muafrika, alikuwa maarufu sana kwa jina la Almar'a As-Sauda, mwanamke mweusi walikuwa kimuita. Mama yule alikuwa ni mcha Mungu sana, na hata Mtume alimtabiria pepo. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, alikuwa na shetani Ibilisi kichwani, shetani wa kupandisha, na alikuwa shetani yule khabithi sana. Akishakuja kwenye mkusanyiko kama hivi ya watu wengi, akienda msibani, akienda harusini, watu wengi, shetani yule alikuwa akimdhalilisha, anamuangusha, anadondoka, anapoteza fahamu, anapandisha. Akachoka sana na hii hali, akaenda kwa kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Akamwambia, Rasulullah, inni usra'u, mimi huwa naanguka na kinachoniangusha ni shetani, mimi nina shetani mbaya sana, niombee kwa Allah amtoe huyu na muue kabisa, aondoke katika mwili wangu. Ndugu zangu, Mtume akiomba dua, ya Rabbi, mama huyu ambaye ana jini pengine katupiwa au amempenda au sijui ni wakurithi au sijui katokea wapi, ya Rabbi mtoe na asirudi tena, na mwili wake ujalie sikae shetani hata moja. Dua ile inapazia, dua ile ina kizuizi. Lakini Mtume akampa mtihani, akamwambia, unaonaje ufanye subira, aendelee kuwepo katika mwili wako, aendelee kukuangusha, aendelee kukutesa, lakini mimi nitakudhamini pepo siku ya mwisho. Chagua kati ya pepo au nikuombee shetani atoke. Mtihani si mtihani? Wewe ungechagua nini? Pepo, eh? Rabbi atujalie pepo sote ya Rabbi. Akasema, ya Rasulullah, kweli utanidhamini pepo ya Firdaus ya first class? Akamwambia ndio. Akasema basi wacha anitese takavyo, mimi nitafanya subira, nataka pepo bwana. Pepo ni ghali, kuipata ni kazi sana, lakini nina ombi moja ya Rasulullah. Haya, ombi gani tena? Anasema akishaniangusha napoteza fahamu, nikipoteza fahamu najikuta nguo zangu zinafunguka. Sasa niombee Mungu basi akiniangusha zile nguo zisiachane, zisifunguke, sitaki kuonekana mimi naona haya, sitaki mtu aone hata kucha zangu. Tazama mcha Mungu huyo. Mtume akasema, ya Rab, akimwangusha huyu maluni mjalie nguo zake zikae hivyo hivyo zisiachane. Basi wanawake zama za Mtume wanasema akipandisha akianguka, hata ajigaragaze vipi, utafikiri lile nguo zake yamepigwa na gundi, haiachani. Siku hiyo Mtume alikaa na masahaba wa kiume, akapita yule mwanamke akawaambia, nani anataka kumjua mtu wa peponi? Leo kuna mtu wa peponi katutembelea, nani ana hamu nimuonyeshe? Kila mtu kanyanyua mkono, ya Rasulullah, mimi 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 nataka kumwona mtu wa peponi. Akasema, mnamuona huyu mama mweusi anakuja huyu, huyu ni mtu wa peponi, kashaandikwa tayari peponi. Kwa kazi gani? Akamweleza, asema aliwahi kuja kwangu akaniambia ana shetani anamsumbua, anapandisha, anaanguka, anapoteza fahamu mbele ya watu, anadhalilika. Kaniomba nimwombee dua, lakini kampa mtihani. Waonaje aendelee kukutesa ni kudhamini pepo? Kachagua pepo. Lakini cha ajabu akasema, na nikishaanguka ya Rasulullah, niombee watu wasinione. Jamani, hata watu wakimuona ana dhambi? Ana dhambi? Kwa nini hana dhambi? Sio kwa khiari yake, hana fahamu wakati huo, si ndio eh? Lakini leo unasikitika sana, mwanamke wa Kiislamu maksudi kabisa anaacha mwili wake wazi, na huyu mcha Mungu anaomba hata akipoteza fahamu akalala, bado anamuomba Mtume amwombee kwa Allah ampe sitara, nguo zake zisiachane. Ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu akina mama wa Bukoba. Mimi leo nataka nikuelezeni ya kuwa miongoni mwa wanawake ambao wamesifika mno kwa haya na kwa sitara na kwa uchamungu na kwa tabia njema ni wale madada wawili katika kisima cha Madian. Kuna kisima kwenye Qur'ani katika suratu Al-Qasas, ni aya nambari 22 mpaka 28, na kauli iliyo mashuhuri, hawa wasichana wawili baba yao alikuwa Nabii Shuaib alayhi salam. Mmeshawahi kusikia kuna nabii anaitwa Shuaib? Eh? Ndiyo eh? Alikuwa Nabii Musa alayhi salam Mnajua ya kuwa Nabii Musa alilelewa katika nyumba ya Firauni. Mnajua Firauni siku moja aliota ndoto. Akaota ndoto kuna moto umetoka Israeli umekuja Misri ukamunguza yeye. Akawaita wapiga ramli wote, waganga wote, watabiri wote, niambieni nini maana ya ndoto hii. Wote wakamwambia ya kuwa ndani ya nchi yako hii ya Misri kuna mtoto atazaliwa ndani ya miaka hii, mtoto wa kiume ambaye asili yake ni Muisraeli. Huyu mtoto ndiye sababu ya wewe kufa, sababu ya wewe kuanguka, sababu ya wewe kudondoka. Huu ufalme wako utatoweka, sababu ni yeye. Firauni alichofanya, kila nyumba 10 anamweka mjumbe. Hapa kwetu siku hizi kuna mjumbe wa nyumba 10. Sistimu hizi kazianzisha nani? Firauni. Anachunguzwa wanawake wajawazito, mwanamke yote mjamzito kila siku anampitia, anamwangalia ameshajifungua. Wakijifungua watoto wa kiume wanachinjwa pale pale, wakijifungua watoto wa kike wanaachwa. Kwa nini? Watabiri walimwambia ndoto aliyoota kuna mtoto wa kiume atazaliwa miaka hii, kwa hivyo yeye hataki watoto wa kiume. Mpaka watoto wa kiume wakawa hamna, vijana wakazeeka, wazee wakafunga safari kwa Firauni, wakamwambia taifa hili la Misri litadondoka, litakwisha, taifa halina vijana tena. Kwa hiyo litafakari sana habari ya kuua watoto wa kiume. Firauni akabadilika, mwaka mmoja akawa anasamehe, haui, mwaka wa pili anaua. Nabii Harun alayhi salam alizaliwa mwaka wa msamaha. Ina maana anafanyaje? Hauliwi, eh? Mamake Nabii Musa akabeba ujauzito mwaka wa kuchinjwa watoto wa kiume. Wakamwandika kwenye orodha katika nyumba 10 kwamba kuna mama fulani mjamzito. Alipojifungua tu mama wa Nabii Musa alichanganyikiwa sana. Allah akamletea wahi, akaambiwa usiwe na hofu, huyu hatochinjwa, mimi ndio bingwa, nitamuhifadhi mimi huyu. Mtie katika sanduku, mtie katika maji, mweke baharini. Wakija uambie nimezaa mtoto wa kiume amekwisha chinjwa na wenzenu waliotangulia maaskari wengine, maana polisi wako wengi. Walipokuja mama wa Nabii Musa akaekti analia sana, mtoto wangu nimechinjiwa. Kwa sababu akisema mtoto wa kike ndo kamzaa, itabidi wafanyaje? Aonekane, lazima aseme ni wa kiume na amechinjwa. Wakaamini. Sanduku likaenda kidogo kidogo na maji mpaka katika ikulu ya Firauni nyumbani kwake. Wewe huku umemficha, maji yakampeleka mpaka kwa nani? Firauni. Firauni alikuwa na mke mmoja mcha Mungu sana, Muislamu 100%. Alimuoa kwa nguvu kwa sababu yeye alikuwa anajiita yeye ndio Mungu. Mama yule alikuwa hamtaki kabisa Firauni. Hata Mtume alisema yule atakuwa ni katika wake wa Mtume Muhammad peponi. Nani anaitwa mama huyu? Asia. Sasa ikaenda sanduku mpaka nyumbani kwa Firaun. Mama Asia akaokota mtoto wa kiume mzuri bwana. Firaun akaja, nani kamleta huyu mtoto wa kiume? Akasema, mme wangu, acha basi kelele, huyu mtoto nimemokota hapa baharini. Akasema, mimi nimeambiwa mtoto wa kiume ndio atakayeangusha ufalme wangu, lazima achinjwe. Akasema, mme wangu, wapiga ramli wako walikwambia atazaliwa hapa Misri, huyu pengine kazaliwa China wapi huko, ukatupwa baharini tumemokota. Yakamuingia. Kwa hiyo akaambia, mme wangu, mimi na wewe hatujazaa, tumfanye huwa kuwa ni mtoto wetu. Na Allah alimzuia Firaun asizae na mama yule. Na hata kuna riwaya zimekuja Firaun akitaka kukutana naye kama mke wake alikuwa anabadilishiwa. Mama yule alikuwa mtakatifu, hajaguswa na Firaun, na Firaun alikuwa kidhani anamgusa siku zote. Hizi ni riwaya ambazo baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo. Kwa hiyo mtoto akalelewa. Unajua mtoto akishafika miaka miwili, miwili na nusu, mitatu, sana kuwa mtundu, eh? Basi Firaun akija tu anambeba, Akimbeba mtoto anakamata zile ndevu anazivuta. Anasema huyu gaidi mwenyewe huyu. Si mnamuona miaka 2.5 anavuta ndevu zangu huyu. Kamba mme wangu mtoto huyu akikamata kitu anang'ang'ania. Kaambia haya mtoto tutajua tu, kila kija navuta. Nabii huyo ameshajua kwamba huyu ni adui wa Allah, au sio? Siku hiyo akasema, bana, huyu mtoto mimi na mashaka naye mke wangu. Huyu ili niamini kama mtoto, leo nampa mtihani. Kamwekea mbali tende na kaa la moto linawaka waka. Mtajua leo mtoto au mkubwa huyu. Akichukua tende tu mimi namchinja, huyu ataniua huyu. Akichukua moto mimi naamini huyu ni nani? Ni mtoto tu, hana akili. Nabii Musa alikuwa mjanja. Unajua Mungu akishakujalia kuwa nabii toka mdogo, lazima uwe mjanja, hodari, mcha Mungu, au sio? Unakuwa una sifa zote nzuri. Akatambaa, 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 kuna huu moto sitaki. Hii tende mimi nachukua tende. Na akichukua tende amefanyaje? Amekwisha, au sio? Anakwenda anafata tende. Jibril kateremka kageuza haraka haraka. Kwa hiyo akachukua nini? Moto, akaweka mdomoni, akaungua ulimi, akatema. Akasema basi mke wangu nimeamini huyu mtoto. Na ndio maana Nabii Musa alipokuwa mkubwa alikuwa hawezi kutamka vizuri, alikuwa ana uzito katika ulimi
Pembe.
Kiswahili tunaita kisembe, au sio? Kama hicho alikuwa nacho, kama hicho. Ndio maana akamwambia Allah, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya Rabbi, mimi sina ufasaha wa kusema, ulimi wangu uliunguaga nikiwa mtoto. Nipe ndugu yangu Haruna naye awe mtume anisaidie, kwani yeye ni mfasaha wa kusema. Naeleweka eh? Musa akakuwa mkubwa, akawa na nguvu sana ndugu zangu. Siku hiyo aliona mwana wa Israeli na Misri wanapigana, yani askari wa Kimisri anampiga mwana wa Israeli. Musa akagombelezea, akawa yule Misri hasikii, alimpiga ngumi moja akafa pale pale. Firauni akapata habari aliyemua askari wake ni mwanae Musa, maanake alikuwa anamuita mwanae. Akaagiza Musa akamatwe auawe. Musa akakimbia katika nchi ya Misri, akaenda katika vijiji fulani kinaitwa kijiji cha Madian. Kinaitwaje? Madian. Kuna kisima kikubwa sana, watu wote wanachota maji pale. Akakaa karibu na kisima, akaona watu wanakuja kwa wingi na wanyama wao, mifugo yao, wanachota maji na nini. Kifuniko cha kisima kinabebwa na watu 10, mtu mmoja hawezi. Siku hiyo Musa aliona wanawake wawili, wasichana wazuri wa Kiislamu wamependeza, wamekaa kando kando mwa kisima na mbuzi wao wamesimama pale. Akawafuata akamwambia, ma khatubukuma, mna nini, mbona mmesimama? La nasqi hatta yusdira ar-ri'a. Wakasema sisi ni wanawake. Wa abuna shaykhun kabir, wakasema sisi ni wanawake. La nasqi, hatuna uwezo wa kuwanywesha maji wanyama wetu, mifugo yetu. Hatta yusdira ar-ri'a, mpaka hawa wanaume waondoke wote, tubaki peke yetu. Sisi tuna heshima zetu, hatupendi kuchanganyika na wanaume sehemu moja. Lakini wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima sana. Jamani, mnaelewa eh? Yaani anawauliza kwa nini mko hapa mnashangaa shangaa, mnataka msaada nikusaidieni? Wao wakasema sisi tunashangaa shangaa, tunasubiri hawa wamalize wanyama wote, wanaume wote waondoke, tubaki peke yetu ili tuchote maji ya kuwapa wanyama wetu. Lakini baba yetu pia ni mtu mzima. Baba alikuwa anahusiana na nini na mazungumzo hayo? Hivi kiakili habari ya baba ilitakiwa waseme? Wao wajibu tu kwamba sisi tuko hapa tunasubiri wanaume waondoke ili na sisi peke yetu tuchote maji tuwanyweshe wanyama wetu. Lakini waliposema na baba yetu mtu mzima, maana yake sisi tuko wanawake watupu, hakuna mtoto wa kiume tuliozaliwa naye, na baba yetu ni mtu mzima sana. Kwa hivyo kwanza hatukupenda sisi kuja kuchota maji, kuja maeneo haya. Lau baba asingekuwa mtu mzima angekuja yeye. Tumeelewana eh? Wakaondoka. Sasa nani atawafungulia, atawanyanyulia kifuniko cha kisima? Kinabebwa na watu wangapi?
10. Nabii Musa kabeba kwa mkono mmoja, kwa mkono mmoja alayhi salatu wassalam, akawachotea maji, akawapa wanyama wao, wakanywa maji, wakashiba, wakaondoka. Kufika nyumbani, baba yao akawauliza, mbona leo mmewahi sana? Wakamhadithia, bwana, tumekutana na kijana mashallah, anaonekana ana imani, anaonekana mcha Mungu, ana nguvu baba, si mchezo. Kifuniko kile kinabebwa na watu 10, kabeba peke yake. Kijana kapendeza, kijana kadha wa kadha, akampa sifa nyingi sana. Lakini pia anaonekana ni mgeni, hana pa kukaa, hana pa kufikia, kama mtu ambaye anatafutwa vile. Riwaya nimesema mwanzoni, wako baadhi ya wanawachuoni wanasema baba ya hao wasichana wawili alikuwa ni nani? Nabii Shuaib, au sio? Iko riwaya kama hiyo ambayo ni mashuhuri sana tena. Kwa kuwa yeye ni nabii, akagundua yule atakuwa nani? Nabii Musa alayhi salam. Akamwambia msichana wake mmoja, pika chakula, na wa pili akamwambia nenda kamfuate na muita aje kula. Naeleweka jamani? Kiheshima Kiislamu, unapomwalika mwanaume unatakiwa umtumie msichana ndo kamwalike. Lakini tayari kuna dharura. Dharura ni ipi? Familia ile hakuna mtoto wa, lakini pia baba ni mtu mzima, au sio? Kwa hiyo ni dharura sasa imetokea. Msichana alikwenda akamkuta Musa amekaa chini ya mti pale pale. Qur'ani inaeleza ilivyokuwa, sikilizeni. Ni suratu Al-Qasas kuanzia aya nambari 22 mpaka aya nambari 28. Unaweza kuitafuta baadaye kwa muda wako ukasoma Qur'ani inasemaje. Allah anasema fajaathu ihdahuma فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Qur'ani inasema kaja msichana mmoja kwa Nabii Musa, tena ana haya ya hali ya juu, hata kumtazama hamtazame, ameinama, anamwambia samahani, baba yangu anakuita nyumbani ili akulipe kwa ihsani uliotufanyia. Baba amekuandalia chakula, anaomba uje kula nasi chakula. Qur'ani inasema amekuja ana haya, yani miguu inatetemeka, anakaribia kuanguka. Kile kitendo tu cha kutumwa aende kwa mwanaume amualike. Tazama wanawake wa zamani, eh? Tena hakumwambia baba anakuita, kamwekea wazi anachomuitia, kwa sababu isije kama mtego anataka kukamatwa arudishwe kwa nani? Kwa Firaun. Nabii Musa akafurahi ule mwaliko, kwa sababu alikuwa anataka sehemu ya kukaa, maana analala chini ya mti porini siku zote. Falamma jaahu, sasa wakati wanaongozana, si lazima muongozane, eh? Binti alitakiwa akae wapi? Mbele, nyuma? Kiakili ile kuongoze vizuri, akae wapi? Mbele, si ndio mwenyeji? Wakati wanatembea, upepo ukaja mkali kama ukapandisha nguo. Nabii Musa akaona unyayo tu, akaona sasa hapa ni hatari. Akamwambia, samahani binti, naomba utembee nyuma yangu, mimi natembea mbele yako. Kuna riwaya inasema hata kumwambia kata kulia, kata kushoto, hapa chini ya kisiki, alikataa pia, alimpa mawe, akamwambia rusha mawe, tukirusha upande kulia najua ni kulia. Wanaongozana kibubububu. Wacha Mungu hawa. Sisi leo umpe mtu dhamana aongozane na binti wa watu tu. He. Astaghfirullah. Yani dakika 3-5 mwanaume anahakikisha anazitumia vizuri. Wanagia zao bwana. Unajua sisi ambao tuko jiji la gharama haliishi kuhamahama, Na sisi ni vijana sasa, watu wanatueleza sana habari za vijana hao, ndio maana unakuta tunasema vitu vingi sana. Unaweza kujua shehe najuaje? Shehe tunapewa ripoti na vijana wenzetu, wakianza kuongozana tu, binti bwana umependeza. Pale mwanaume akikwambia umependeza, we uchune tu, mwambie huyu anatafuta gia tu huyu. Lakini mwanamke ndio hivyo, hawa ambao wako simple simple, aibu ni ndogo, atasema asante. Jamaa anaona hapa sasa huyu anaelekea huyu. Unaitwa nani? Maua. Jina lako zuri kama maua. Asante. Asante ya pili, binti wa watu sasa hivi ataumizwa. Kama siku hizi ndio zama za WhatsApp, wataomba una WhatsApp we? Nipe namba yako. Atachukua namba yake. Kila kitu. Baba umeletewa mgeni, hujui binti yako njiani kasha semeshwa na kusomeshwa kila kitu. Wanakwenda kihaya haya jamani. Kufika nyumbani, yule binti anamwambia baba yake, baba, sisi ni wasichana watupu, kazi ya kusimamia wanyama hatuwezi, na wewe ni mtu mzima, huyu jamaa usimwachie. Huyu jamaa ana sifa mbili nzuri sana, wanaume wengi hawana sifa hizo duniani. Sifa zipi mwanangu? Huyu bwana kwanza ana nguvu sana, lakini pia amini, mwaminifu kupita maelezo. Akamwambia, mwanangu, huyu ni ana nguvu sana, mimi nakubali, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeniambia amenyanyua kifuniko ambacho kinanyanyuliwa na wanaume wangapi? 10. Hii inatosha kujua kwamba huyu ana nguvu sana. Umejuaje kama ni mwaminifu? Swali zuri sana, au sio? Umejuaje kama mwaminifu? Akasema, baba, huyu bwana tulipokuwa njiani hajaniuliza jina, hajaniuliza umri, hajaniambia unasoma darasa la ngapi, hajaniambia umehifadhi Qur'ani juzu ngapi. Tena anaambia kaa nyuma yangu, wewe ni mwanamke, ukae nyuma yangu. Namuelekeza kulia, sema sauti yako pia mtihani, sitaki. Wewe chukua mawe rusha. Sijaona mwanaume mcha Mungu mwaminifu kama huyu. Baba akasema sasa nimeelewa. Alipomaliza kula, Nabii Musa akajieleza alikotoka na nini. Falamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa qala la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin. Akamwambia basi usiogope, usihuzunike, usiwe na hofu, mshukuru Allah aliyekuokoa kutokana na mikono ya dhalim Firauni. Binti alimwambia baba yake amfanyeje? Amwajiri, ampe kazi ya kufanya nini? Ya kuchunga wanyama, au sio? Lakini baba akamwambia hivi, mimi na mazungumzo na wewe, nataka nikuozeshe binti yangu mmoja, nikuozeshe binti yangu mmoja, lakini kwa masharti ufanye kwangu kazi miaka 8, unichungie mbuzi wangu miaka 8, na mimi nakuozesha binti yangu mmoja. Wakakubaliana ndugu zangu. Musa akapewa mke pale na kazi ya kuchunga mbuzi, na ndio maana mitume wote wamechunga mbuzi. Ni sunna kubwa sana, na hii ni hikma ya Allah, mwanadamu achunge wanyama kabla ya kuwachunga binadamu, au sio? Ukimchunga mnyama asiyekuwa na akili itakuwa ni rahisi sana kumchunga binadamu mwenye akili, au sio? Nabii Musa akasema mimi, Nabii Shuaib akasema na ukifanya miaka 10 ni bora zaidi. Wakaingia mkataba. Nabii Musa akachunga miaka mingapi? Miaka 10 mbuzi, akapewa mke, akamaliza kazi, akaondoka na mke wake. Mnanielewa ndugu zangu eh? Leo hii dunia imeharibika sana ndugu zangu kina mama. Haya imetoweka sana. Na kutoweka kwa haya ni dalili mbaya sana ya kutokuwa na imani. Leo hii ukitazama jamii yetu ya sasa haipo kabisa kama jamii ya zamani. Jamii ya zamani Mwanaume ana haya, mwanamke ana haya. Jamii ya sasa wengi katika wanawake wamekosa aibu na haya, lakini hata wanaume pia wamekosa aibu na haya. Na ukosefu wa aibu na haya ni dalili tosha ya kuwa watu hatuna imani. Na Mtume anasema alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Ndugu zangu, wanawake wa zamani waliumbwa na haya. Mwanamke mmoja anaitwa Ummu Salama aliwahi kumuuliza Mtume swali. Wakati anamuuliza swali, mnajua alifanya nini? Hakuna mtu mwenye kiremba hapa eh? Alichukua shuka lake kajifunika gubi gubi, anauliza swali. Mimi naomba nikuulize swali lakini na haya ndani yake. Mtume akamwambia, madama ni swali la kidini ulize, nitakusaidia. Asema, ya Rasulullah, mwanamke akiota ndoto kama vile yuko na mume wake, asubuhi anatakiwa aoge huku amejifunika. Mtume akasema naam. Akiona maji, Mtume naye kainama, anaona aibu. Asema, Mtume, mimi sijaelewa bado. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ni dini, lazima mueleweshane. Ni dini. Maana mpaka wakaingilia kati wake wa Mtume, wakamuelimisha yule mwanamke, wakamwambia namna Allah alivyoumba watu wake. Anaweza mwanaume usiku akaota ndoto kama hizo, yuko na mke wake, na baadaye akajikuta amechafuka na amepata janaba na lazima aoge akipatwa na hali hiyo. Je, wanawake na wao? Akashangaa mwanamke akasema, kwani wanawake nao wanaota ya Rasulullah? Huko anajifunika. Mtume akasema ndio. Sasa watafanyaje? Akasema akiota hali kama ile, asubuhi akaamka akaona naye kachafuka, ujue tayari ana janaba, aoge. Lakini utaona mtu mpaka anaona haya vile ambavyo anavyouliza swali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu wa Bukoba, mkitaka kufanikiwa hapa duniani hadi akhera, jipambeni sana tabia za Kiislamu, hasa tabia za aibu na tabia za haya. Nataka nikamilishe muhadhara wangu kisha nikupeni ofa walau maswali matano muniulize. Maana mimi najua wanawake wana maswali zaidi ya milioni. Naomba watu watano waandike maswali mazuri kabisa ambayo yanaeleweka kabisa na faida kwa watu, wazilete mbele kwa Sheikh Athmani hapa, tutazisoma, tutazijibu biidhni rabbil alamin. Lakini wakati niko mwishoni mwishoni kabisa mwa mada yangu hii ya umuhimu wa haya kwa wanawake, leo hii unaweza kujua mwanamke gani ana haya, nani hana haya. Leo ukikutana na mwanamke barabarani, taban mimi siwazungumzii nyinyi mashallah Waislamu mliojipamba kwa tabia za Kiislamu, mmevaa mavazi ya Kiislamu, hijab ya kisheria, majalbab, siwazungumzii, na wazungumzia wengine mitaani, kwa sababu sisi pia tunatembea wakati mwingine mitaani. Unaweza kukutana na mwanamke anakutazama sura, hao wanawake mitaani, hao wasiokuwa na maana, anaweza kukutazama sura mpaka mwanaume mwenyewe unaona aibu. Unaweza ukawa kwenye ndege, kwenye basi unasafiri, mwanamke muda wote anakuangalia, ukimwangalia unainama, anakuangalia yeye, hana aibu. Anakukodolea macho mpaka unaona aibu mtu. Na alitakiwa mwanamke akikutana na mwanaume akimtazama tu awe anaona aibu. Aibu sasa inarudi kwa baadhi ya wanaume, ndio wana haya zaidi kuliko hawa wanawake wa mitaani. Miongoni mwa haya kwa mwanamke wa Kiislamu, namaliza na vitu viwili. Ahakikishe kuichunga sauti yake, lakini pia ahakikishe anahifadhi mwili wake. Allah aliwaambia wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in Ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama wanawake wengine. Mkitaka kufikia daraja ya kumcha Allah, mpandishwe daraja, muwe mawali na wacha Mungu wa hali ya juu, basi chungeni sana sauti zenu, angalieni msiongee sauti laini ya kuregeza, ya kutamanisha wanaume, kwani wako wanaume wana maradhi ya moyo, wanatamani tu sauti ya mwanamke. Hii pia ni moja katika wasila, katika wasail za alhaya. Unaongea na mwanaume, imetokea kuzungumza na mwanaume si haramu. Hata Mtume alikuwa akiongea na wake wa masahaba na wanawake mbalimbali, wanamkabili njiani, kila maeneo wanamuuliza, ila unaambiwa regeza, usiregeze sauti yako, kaza sauti yako. Mitandao ya simu siku hizi inazidi kuifanya sauti ya mtu kuonekana ni nyororo zaidi. Kwa hivyo ukipokea simu, umepigiwa simu, assalamu alaikum, we kaza sauti lako, jifanye kama dume, wa alaikumus salam. Maana kuna siku moja Dar es Salaam nilikuwa katika hoteli moja, nilikuwa na mtu, tukasema tuingie tule chakula, manake tulikuwa katika pirika. Kuna watoto wawili wa kiume wa Kiislamu, vijana kabisa wa Kiislamu, wamekaa pembezoni mwetu wanaongea. Tuombee Mungu aongoze vijana wetu, wengi wamepotea, wamekuwa ni masharobaro. Anawaambiaje? Anamwambia mwenzie, e bwana we, yule mwanamke alonipigia sauti bana, si alinipagawisha kwa sauti yake. Ile sauti ilivyokuwa ni nzuri, nikajua mpaka sura yake itakuwa ni nzuri sana. Usiku ule ule nikawasha mimi gari, tukakubaliana tukutane Kariakoo. Mimi nakunywa chai, wako nyuma yangu nawasikia. Anasema kufika napiga simu. Alo, uko wapi? Anasema niko chini ya sheli hapa, kulikuwa na sheli wenyewe wanavodai, petrol station. Nimevaa nguo fulani. Anasema kutazama naizungumza naye kwenye gari, ndio yeye kashika simu na mimi, sura yake mwili wake tofauti na sauti, nikawasha gari moto. Yani hii maana yake kwamba ni sauti imempagawisha mpaka akamtafuta mtoto wa watu. Sasa fala takhda'na bilqawl, mujue ya kuwa kuna wanaume wanaathirika na sauti ya mwanamke tu. Kwa hiyo sitara yako iwe uhifadhi sauti yako. Hata ukiwa nyumbani kwako unazungumza, mwingine akiwa chumbani, wallahi nyumba jirani wanasikia anachokisema, sauti yake ni kali sana. Jambo la pili, hakuna haya kama mwanamke wa Kiislamu kujisitiri na kuvaa vazi la kisheria. Vazi la kisheria linaitwaje? Vazi la kisheria ndugu zangu kina mama wa Bukoba linaitwa jalbab. Hebu semeni. Imetajwa katika Qur'ani tukufu katika suratu Al-Ahzab. Nataka nikupe hiyo sura iandike, maana tunapenda kuzungumza kwa kutoa ushahidi. Maana baadhi ya watu wanaweza kasema bana hijabu sio lazima, lakini mimi nasema hijabu ni lazima, na ushahidi ni aya ya Qur'ani, iandike Suratu Al-Ahzab aya ya 59. Al-Ahzab ni sura 33. Sikiliza Allah anawaambia nini wake wa Mtume Muhammad, anamwambia nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wengine wa Kiislamu. Wangapi ni katika wanawake wa Kiislamu? Humu ndani wangapi ni nani mwanamke wa Kiislamu humu? Mwanamke wa Kiislamu mkono juu. Mashaallah, hongereni. Allah anamwambia Mtume, waambie wake zako, mabinti zako na wanawake wa Kiislamu, yudenina alaihinna min jalabibihinna, wajiangushie vizuri kabisa jalbabu zao kutoka kichwani hadi kifuani. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, wanawake wengi wanadhani ya kuwa hijabu ni kufunika kichwa tu. Ndio unaweza kumkuta mtu kavaa kihijabu cha kishikaji, chini ana suruali imembana jinzi. Muislamu anakwambia jinzi lenyewe limembana, utadhani soksi. Ina manake wenyewe wanaita ni nini? Ni skin tight, kiasi ambacho ukikutana naye barabarani unaweza ukasema kwamba hii nguo alivaa, alivalishwa, na akivua atavua, atavuliwa. Maana jinsi ilivyombana unaweza kusema huyu akivua huyu lazima asaidiwe kuvua huyu. Na ukimwona kwamba mimi Muislam kisha akafunika kichwa, hapana ndugu zangu, hijab ya kisheria ni jalbab. Katika masharti ya hijab ya kisheria iwe pana isibane. Leo mtu anaweza akaletewa baibui mashallah nzuri pana pana, anaipeleka kwa fundi wa cherehani maksudi, anamwambia kuanzia kiunoni hapa ibane bane, mwanamke figa bwana, nataka nionekane kama vile English figure, nionekane kama chupa ya Coca-Cola. Haya yapo. Basi unakuta na siku hizi kuna ya mabaibui ambayo baibui badala kuwa pana pana, hata mkono unabana, hata mkono body suit imekuwa baibui, unaambiwa baibui za Kidubei. Qur'ani inasemaje? Qul li azwajik ya ayuha an-nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Vazi la mwanamke wa Kiislamu ni jalabib, asikudanganye mtu. Ni Qur'ani sura ya 33 Al-Ahzab aya ya 59. Miongoni mwa sharti za hijabu ya kisheria, isiwe yenye mvuto, isiwe iliyofukizwa. Maana kuna wanawake wanakuambia haya makubwa haya. Sasa hata tukivaa pia tusijifukize, tuonekana tunanukia. Hapana, usafi ni muhimu kwa mwanamke wa Kiislamu. Alichokatazwa, anafukiza ile nguo, alafu anatoka nayo. Akitoka nayo njiani kote anasikika harufu yake. Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ayyuma imra'atin ista'tarat wa kharajat min baytiha famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Mwanamke yoyote yule atakayetoka katika nyumba yake akajipamba, akajifukiza, akajipuliza mapafyum, manukato, akapita karibu na kundi la wanaume ili wapate kusikia harufu yake, na kweli harufu ikawa imetawanyika, wanaume wote wanatamani harufu nzuri kama hiyo, mwanamke yule anaandikiwa kule mbinguni kama kazini. Na hata siku moja swala ya Isha, Mtume alishindwa kuswalisha swala ya Isha, akasema ukina mama huku kuna mtu kajifukiza sana, Maana wengine maskini wana nia njema, anakuambia ukisimama mbele ya Mola wako jipambe, ukiwa peke yako nyumbani kwako sawa, jifukize sawa, ukienda kuswali msikitini hakuna kitu kama hicho. Mtume akasema huyo mwanamke aliyojifukiza akafukiza jalbabu yake, hakuna kuswali na sisi leo swala ya Isha, arudi nyumbani kwake akaoge kuanzia kichwani mpaka mguuni, ndio aswali Isha. Leo wanawake wengi wanajipamba sana wakitoka nje ya majumba yao, akiwa na mume wake ananuka samaki wa sato, akiwa na mume wake ananuka vitunguu, moshi ya jikoni, kiasi ambacho akivaa vibaya, akivaa vizuri, akapendeza, mpaka watoto namuuliza, mama leo unaenda wapi? Yani amezoeleka hawavai vizuri ndani mpaka atoke aende nje. Sasa mume ndo anatakiwa ujipambe kwa mumeo, mavazi yote mazuri mvalie yeye, mavazi hata ya maajabu ajabu unatakiwa umvalie mume wako mkiwa naye ndani. Wasia wangu kwenu ndugu zangu kina mama wa Bukoba, shikamaneni na hijab ya kisheria, kwa sababu huo ndio Uislamu na hiyo ndio haya tosha kabisa. Ama masala ya mwanamke lazima afunike uso au asifunike, mimi siwezi kusema chochote katika hilo, kwa sababu wanawachuoni wenyewe wameikhtilafiana. Wako waliosema ni lazima afunike na wako waliosema sio lazima afunike. Ila mimi nasema hata wewe ambaye utaona usifunike uso kwa kufuata msimamo ya baadhi ya wanawachuoni waliosema kufunika uso sio lazima, lakini lazima ujue kwamba ukitoka uso wazi, usipake wanja, usipake nini lipstick, poda. Kwa nini? Unapendeza, sura iko wazi, unaonekana. Ukishajipamba sura yako hivyo, basi ni lazima ufunike uso. Hasa mtu akwambia sasa ndo nitoke kama nyani, kama hivi hivi tu. Lakini akirudi nyumbani sasa, hii mnajua nini? Nini? Sijasikia. Malipstiki, mapoda mpaka chini ya macho huko anapaka paka nini yale. Akisharudi ndani kwa baba fulani, anakwenda na matishu anafuta. Yani mume wake akikaa na mume hamna wanja, hamna lipstiki, hamna manini mnaita ma makeup manini hamna, yeye nje ndo anapaa. Ni dhambi kubwa sana kusema kweli. Mimi niishie hapa, tusikize maswali yenu, pengine itakuwa ni maswali magumu marefu, lakini washukuru sana kwa kuniitika kiasi hicho, kujitokeza kwa wingi kabisa kuja kusikiliza darasa langu hili la leo ambalo lilikuwa lina anwani umuhimu wa haya kwa wanawake. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa haya sote, wake kwa waume. Lakini pia nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo alivyotukutanisha katika viwanja hivi vya manispaa hapa jijini Bukoba, siku ya Kiyama atukutanishe katika viwanja vya Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote niliyoyasema katika yale yaliyo mazuri haikutokana na ujanja wangu wala uhodari wangu, bali yametokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo nimekosea, nimetereza kwa namna moja au nyingine, itakuwa ni upungufu wangu mimi mwenyewe na imetokana na shetani. Mpaka hapa naomba niwaage kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sheikh Athmani utatusomea haya maswali yaliyokuja insha Allah. Naomba tuongeze ofa iwe maswali 10, tutajibu 10, yakizidi hapo
Kibali mwisho 12:30 na kimeshafika.
haya. Awe mwenye kumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe mwenye kusimamisha nguzo za Uislamu zote tano kadri ya uwezo wake, awe anatakiwa afuate maagizo maamrisho ya Allah na mtume wake na ajiepushe na makatazo ya Allah na mtume wake. Na miongoni mwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake ni kuhifadhi mwili wake, kama mtume alivyosema, mwanamke akifanya mambo manne Akifanya mambo manne tu siku ya Kiyama ataingizwa peponi bila ya hisabu. Akimtii mume wake, akisali sala zake tano, akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akahifadhi mwili wake. Kusali sala tano, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumtii mume na kuhifadhi mwili. Akifanya haya manne ataingia peponi bila ya hisabu. Wallahu a'lam.
Naam, swali la pili anasema, mimi swali langu naomba unijibu nipate kuelewa, maki nipo kwenye kiza kinene. Ni hivi, mimi nilikuwa na mwanamke muolewaji, lakini baada ya muda tukavurugana, nikarudi kwa wazazi wangu. Kwa sasa nimefikisha mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini hapo katikati nilimpigia simu nikamuulizia kuhusu maisha yangu, akanajibu upo huru kwa chochote utakachokifanya. Sasa anasema nikashindwa kuelewa, maki sijapewa talaka. Je, nifanyeje?
Neno la uko huru mara nyingi ni kinaya ya talaka. Yaani anapokuambia uko huru manake nimekuacha uko huru. Na kama utakuwa una wasiwasi sana na neno la uko huru, basi anaweza tena akamwambia, akampigia akamwambia neno la uko huru sikulielewa vizuri, unamaanisha talaka, umeniacha? Ili ajiridhishe zaidi aseme ndio. Lakini wako wanawachuoni wanaokubali mwanaume akimwambia mke wake anti hurrun, wewe uko huru, wakasema ya kuwa hii ni aina za talaka.
Kwa hiyo dadangu, uko huru kuolewa, na maana neno kinaya fumbo, yaani hilo ni neno amekuzungumzia kwa fumbo. Sema asalamu alaykum. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kufanya kitchen party kwa kucheza taarabu akina mama?
Kitchen kupata hiyo.
Kitchen party si katika Uislamu, ni tabia za kimagharibi, tabia za kinasara, na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na kundi fulani huyo yuko pamoja nao. Kupiga tarabu, kusikiliza tarabu, kusikiliza nyimbo, kusikiliza bongo flavor, nyimbo zote zimeharamishwa ndani ya Qur'ani. Zaidi aya 5 zinaharamisha nyimbo, hadithi za Mtume zinaharamisha nyimbo, na Mtume anasema miongoni mwa dalili za kiyama kukithiri kwa waimbaji na wana miziki. Kwa mwanamke wa Kiislamu ambaye anahitaji utakatifu, anahitaji kujikurubisha kwa Allah, hana budi achane na vitu kama hivyo. Na siku hizi kule kwetu Dar es Salaam wamegeuza badala kitchen party wanaita nini?
Kitchen dawa.
Kitchen dawa. Sasa hiyo kitchen dawa sijui humo ndani inafanyika nini, kwa sababu sisi wanaume hatufiki, lakini tutauliza uliza, tukigundua yapo mambo ambayo ni kinyume na sheria tutakataza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna.
Naam, shukrani Sheikh. Dada mwingine anasema, je, mama yangu akiwa mchawi nifanyeje? Maana Sheikh ulisema pepo ya mtoto iko chini ya miguu ya mama yake, nifate matendo yake?
Kunahitaji ushahidi wa hali ya juu na ithbati kuwa mamako mchawi. Umejuaje kama mchawi? Isije kawa ni dhana tu. Kwa hivyo tuna haki ya kuwatii wazee wetu. Mama hasa ametajwa mara tatu kabla ya mwanaume, kabla ya baba. Ishi na mama yako kwa uwema, hata kama mama yako atakuwa na vituko na ana ubaya kwa namna moja au nyingine. Mwache ubaya wake siku ya Kiyama umfanye akachomwe, lakini wewe usimtendee ubaya. Naam.
Naam, Sheikh huyu mwingine anasema kama kuna mwanaume haendani na mambo ya Kiislamu na ana jina la Kiislamu tu, ufanyeje?
Anaposema una mwanaume anakusudia mume, manake
Ndio.
mume ambaye haendani na mambo ya Uislamu, hasali, hafungi, hapati dini, ni mtihani kuishi naye. Hata baraka za Allah, kheri za Allah haziwezi kuteremka katika familia ile, kwa sababu mkuu wa familia haiko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mnasihi mume wako ambaye analewa, Mnasihi mume wako ambaye haswali, hafati dini, mpe nasaha. Kama hakusikilizi, kamshtaki kwa mashekhi wampe nasaha. Hakusikia, nenda kwa wazee ukashtaki, hakusikia, basi una haki ya kumwambia hapa tulipofika kwa ajili ya Allah siwezi kuendelea kuishi na wewe. Unaruhusiwa kumuomba talaka ikiwa hayuko tayari kufata dini, hataki kuswali, hataki kufunga, kiufupi hataki kuwa chini ya Allah na Mtume Muhammad. Naam.
Na huyu anasema, je, kama sina haya nifanyeje?
Unatakiwa uwe una haya,
Fa in lam tastahi fasna bima shi'ta.
maana hadithi ya Mtume inasema asiyekuwa na haya basi na afanye chochote anachokitaka. Haina maana kwamba hii ni ibaha, imeruhusiwa kwamba ufanye chochote unachokitaka. Huo ni kemeo au msuto fulani. Fa in lam tastahyi fasna' ma shi'ta au bima shi'ta. Kwa hiyo kama mtu anajijua hana haya, anatakiwa ajitahidi awe ana haya, kwa sababu kila mtu anajua haya ni nini, viashiria vya haya ni nini, dalili za haya ni nini, alama za haya ni nini, kila mtu anajua. Naeleweka eh? Kwa hiyo anatakiwa yale mambo ambayo anayafanya ayaache ili aonekane awe na haya. Kwa hiyo ushauri wangu kwa huyu aliyeuliza swali hilo kwamba aache haya anayoyafanya kinyume na haya ili aingie katika grupu la wana wa haya. Naam.
Na huyu dada anasema yeye ana matatizo. Matatizo alionayo, anablidi kila siku 4, yaani kila baada ya siku 4 anaweza kublidi. Je, ni maradhi?
Damu zinazomtoka mwanamke ni aina tatu. Kuna hedhi ambayo inafahamika ni ya ada ya mwanamke kila mwezi. Kuna istihadha ambayo ni damu ya maradhi, na kuna nifas ambayo ni damu inaitoka katika uzazi. Hii nifasi ya uzazi inakuzuia wewe usiswali, usifunge, lakini pia ile ya hedhi pia inakuzuia usiswali, usifunge, ila ya istihadha haiwezi kukuzuia. Ikiwa mwanamke huyu anaiuliza swali hili kila baada ya siku 4 anapata siku zake, ambapo sio maumbile ya Allah alivyowaumbia watoto wa kike wa Adam, huyu atakuwa ana tatizo, aende arudi kwa madaktari mabingwa, maspecialisti wanawake, akawaambie pengine wanaweza wakamsaidia. Zama za Mtume kulikuwa na mwanamke alikuwa anapata siku zake kila siku kwa muda wa miaka 7. Mtume akamwambia hiyo sio hedhi, huyo ni shetani ameingia kwenye kizazi chako, amekata kipande cha mshipa wa kwenye kizazi ili utokwe na damu, ili uwe mbali na Allah na usifanye ibada. Wakati mwingine shetani anachangia. Kwa hivyo ushauri wangu aende hospitalini. Ikiwa ataonekana hana tatizo, madawa yameshindwa kumsaidia, aje kwa mashekhe wenye kufanya kisomo sahihi cha ruqya, asomewe, pengine ana shetani, na damu ile aitazame, kama haifanani na ile hedhi ambayo ameizoea kila mwezi, basi anatakiwa asali pamoja na damu ile kumtoka. Sharti ni kwamba kila akitaka kwenda kuswali aende kwanza akajitoharishe, ndiyo aende achukue wudhu na aswali. Wallahu a'lam.
Na shekhe huyu anasema maswali basi jamani, ni maswali 10 na hili ni swali la mwisho.
Uthman, hilo la mwisho.
Swali langu ni kama mimi mwanamke aliyeolewa, lakini naota ndoto za ajabu nikiingiliwa na wanaume tofauti na mumewe na kujikuta nikichafuka kila mara. Je, ni lazima nioge kila siku?
Naam, ukiota ndoto kama hiyo na umejikuta tayari umechafuka, una unyevu unyevu sehemu zako za asiri, ni lazima uoge, kwani hiyo ni janaba. Na hili tatizo inawezekana kabisa ukawa una jini mahaba, shetani mahaba ambaye ndiye anaifanya hivyo. Jitahidi ulale na udhu kila siku, usome qul huwa Allahu ahad mara 3, qul a'udhu birabbil falaq mara 3, qul a'udhu birabbin nasi mara 3 na ayatul kursi, na Allah atakukinga na hawa mashetani wabaya.
Na maana kina mama tutosheke na hapa. Tunamshukuru Sheikh kwa maswali yake, yani kwa majibu yake kutokana na maswali yetu. Sasa hivi namkabidhi amiri. Hamjaruhusiwa kuondoka, muwe na adabu, mmeambiwa muwe na haya. Mgeni anaondoka, sasa mna haraka ipi?
Subiri kidogo.
Mzee wa Thulatha.
Amiri mzee wa Thulatha ana mazungumzo ya kutuzungumza. Kwa hiyo tafadhali fanyeni subra.
Kishki TV, nuru ya dini yako.